Kufikia sasa hakuna matibabu au chanjo ya ugonjwa wa COVID-19, lakini kuna majaribio tofauti yanayoendelea ya dawa mbalimbali. Dawa moja ya chloroquine tayari inatumika kwa malaria, na baadhi akiwemo Rais Donald Trump wanaamini inaweza kutumika dhidi ya COVID-19 pia. Yeye mwenyewe tayari anaitumia.
Naimeza chloroquine sasa. Nilianza kuitumia majuma kadhaa yamepita kwa sababu naamini ni nzuri. Nimesikia taarifa nyingi nzuri.
Shirika la Afya Duniani limerudia mara nyingi kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi kuwa chloroquine inaweza kutibu COVID-19 wala kukinga maambukizi. WHO imekuwa ikifanya majaribio kubaini ripoti kwamba huenda ikawa ya manufaa, lakini majaribio hayo sasa yamesimamishwa baada ya utafiti kuonyesha kuwa dawa hiyo huenda ikasababisha magonjwa ya moyo na hata pengine kuongeza idadi ya vifo vya wagonjwa wa COVID-19.
Group has implemented a temporary pause of the hydroxychloroquine arm within the Solidarity trial while the data.
Kundi la watendaji limesimamisha kwa muda majaribio ya chloroquine wakati tunahakiki data kuhusu usalama wa dawa hiyo.
WHO imesema uamuzi wa kusimamisha majaribio hayo ni kwa sababu ya tahadhari. Itachukua data zaidi kabla ya kuamua iwapo itaendelea kufanya majaribio zaidi. Hata hivyo, shirika hilo limesema wanaotumia dawa hiyo kutibu malaria wanaweza kuendelea.
Wakati watu wanapojiandaa kurudi kazini, kwenda madukani na kutumia usafiri wa umma, je, kuna hatari ya kuambukizwa? Picha hizi zinaonyesha mfano wa behewa la treni. Kwenye alama nyekundu ni mtu aliye na virusi. Pengine bila kujua, akizungumza anamwambukiza abiria mwingine. Inatisha. Lakini wanasayansi wanasema matone yenye virusi yanaweza kusambaa kwa haraka.
If you are just breathing, talking, then obviously the droplets don't travel as far, but they could travel far enough to infect your friend sitting opposite chatting to you.
Wakati unapumua au unazungumza, ni wazi kuwa matone hayafiki mbali, ila yanaweza kufika umbali wa kumwambukiza mtu aliyekaa mkabala na wewe au unayezungumza naye.
Okay, so that's the key So how far do they have to travel to infect somebody else?
Je, huu ndio uhalisia wa namna mtu anaweza kumwambukiza mwingine?
Wakati mtu anapokohoa au kupiga chafya, ni muhimu kukaa mbali na yeye. Hiyo ndiyo njia mojawapo ya kuambukizwa kwa haraka. Njia nyingine ni pale aliye na virusi anapogusa sehemu fulani kama vile jikoni na maeneo mengine. Na virusi vinaweza kuwepo hewani kwa umbali wa mita kadhaa. Hatuna uhakika vinaweza kwenda umbali gani na bado viwe na uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine. Hatari ya kuvipata ni ndogo ukiwa maeneo ya wazi. Vinaweza kuuawa na miale au mwanga ikilinganishwa na ukiwa ndani. Nini kinafanyika wakati mtu anakohoa akiwa sehemu ya ndani? Cha msingi ni kuhakikisha kuna sehemu ya kupitisha hewa. Kiyoyozi kinachochea kueneza virusi katika eneo hilo hilo moja hakisaidii. Katika hali nyingine, dirisha linafunguliwa na kikohozi kinaondolewa na hewa safi. Bado kuna maambukizi, ila kwa watu wachache, na watafiti wanasema kuna njia za kupunguza maambukizi pale mikahawa na maeneo mengine itakapofunguliwa.
You can open windows to help get more outside air into your space.
Unaweza kufungua madirisha ili hewa safi iingie ndani.
Talk to mechanical contractors to see if you can increase filtration or add humidification.
Pia, unaweza kuzungumza na wataalamu waongeze mfumo wa hewa kwenye eneo lako. Hili linasaidia kupeleka matone kwenye hewa haraka.
Adding humidification helps get the particles to drop out of the air more quickly, so they are less likely to swirl around and cause other infections.
Kwa hiyo hayawezi kukaa eneo moja na kusababisha maambukizi zaidi.
Na utafiti unakuja na matokeo. Katika majaribio hapa, unapopumua inaonekana hewani, lakini unapovaa barakoa hewa yako haifiki mbali sana. Na huku masharti yakilegezwa, mawazo ya kuhakikisha kuna usalama ambayo awali yalionekana yasingefanya kazi, sasa ndiyo yanasemekana kuwa na tija zaidi.